Juu hiyo nyoka nafaa kuibuyia nyama, na leo hata sijatoka nje, sitaniuma nikienda kulala.
Hamna nyoka Kenya. Nyoka inasafirishwa kutoka Tanzania kuelekea Nairobi.
Members of the
Nikikuja hapa niwaambie hii kutrend mingi ya TikTok haikuangi normal that people do a lot, ndio hiyo kutrend like ipatikane. Nyinyi watu hamwaminingi. Few days ago kuna nyoka ilishikwa pale kwa mpaka ya Kenya na Tanzania. Ile nyoka ilikuwa chatu kubwa sana, ilikuwa inatolewa Tanzania ikiingizwa Kenya ndani ya bus na imewekwa kwa box ya black. Askari wa traffic kama kawaida wakasimamisha bus wakague because ni bus inatoka nchi ingine ikiingia nchi ingine. Kweli harakati ya basi kukaguliwa kukaguliwa juu haikuwa na watu, wakapata box and that box looked suspicious and askari wakataka kujua, no, we want to know nini kiko ndani. Wakati walifungua ilibidi wameita askari wa Wildlife Services because ile kitu alipata pale ndani, hata askari wa traffic they were not able kuhandle hiyo kitu, yani walidhani ni kama ndoto, kama drama. Kufungua ilikuwa ni chatu na ni mrefu na ni nono. Okay? In other names zinaitangwa snakes of wealth. Hiyo chatu ilikuwa imetolewa Tanzania. Unknown Kenyan TikToker alinunua kutoka Tanzania iletwe Kenya, but for now identity ya that TikToker bado imefichwa for more investigation to be done because inasemekana ni wengi wamekuwa wakinunua hizi nyoka kutoka Tanzania kwa waganga zinaletwa Kenya. So bado investigation inaendelea, but the driver wameshikwa na makanga wa ile bus. Yaani ya Kenyan TikToker alinunua nyoka kwa mganga pale Tanzania chatu ya ni mambo zinaitwa snake of wealth. Alinunua ile chatu ya kukuja kumtafutia pesa. Nobody knows ni ya mambo gani. Kalipia gari iletwe hadi Kenya, but unfortunately ikashikwa na imechukuliwa sasa iko under custody of the Wildlife Services. Whether ni ya mganga hawataki kujua. Huyo ni mnyama pori, it belongs to Wildlife Services, wameshika. Sawa. But imesemekana kwamba these people wamekuwa wakinunua nyoka for long. Even the other day ilikuwa sijui ni nyuki mtu amenunua ziletwe Kenya kisirisiri zikashikwa. And saa hii it's alarming because these people wanatumia hizi vitu kusacrifice watu kwa TikTok, kuiba destiny za watu, kusnatch manyota za watu and even kuua watu. Some of them wanalala na hadi hizi manyoka. Unapata mtu amenunua nyoka but for that person ku maintain ufame kwa TikTok atakuwa analalwa na hiyo nyoka. Either yeye anailala nayo ama inamkula. Unapata msichana anakuliwa na nyoka for her to maintain hiyo TikTok, hiyo famous mnaona TikTok. Wewe mkiingia kwa life ya kila mtu January to December ana trend life yake iko na thousands of viewers, mtapata 10,000 views, wengi wengi wamejaa. Ni power ya hizo manyoka. Either analalwa na yeye na hiyo nyoka ama analala na hiyo nyoka for that to fame to continue. Sawa. And I told you very clear, ukipost kitu TikTok fikiria sana. These people they are selling their dignity and pride and whatever because someone kulala na nyoka ndo maintain mambo na TikTok fame. Hiyo ni kuuza dignity yake. Nikawambia hizi vitu zinafanyika. Wewe unaenda hapo unapenda mtoto wako unamwanikanisha TikTok, mtu ameenda hapo akadaradarwa na nyoka, anakuja na ananenea huyo mtoto wako maneno, the worst ina happen. Hiyo watu hamsikii. Hamsikii. Nyako aliwaambia hii kitu mchezo mchezo ati oh, mimi nyoka yangu sijui nitaipea nyama ama nini. Mkadhani ni uongo. Ako nayo. Ako nayo. Cindy Baby also joked about having nyoka. Haikuwa joke, ni ukweli iko. Eh? Mnakumbuka Prince Mwiti akisema oh, sijui Cindy sijui nyoka iko. Iko. The problem is kuipata inakuanga ngumu sana na mwenye ameipata anakuanga na wivu kwa mwenye hana. So ukiona hizi chuki chuki, chuki dogo dogo zinaendelea pale TikTok, it's either mtu alipata kanyoka kadogo ama ako na wivu juu ya kupata. But hawa watu wako kwa cult. Wanafanya a lot of dirty dirty things ku maintain hiyo fame.
Ati mara kidogo mnaona mtu ako TikTok amenunua mansion, anaishi kwa mansion, Analipa rent sijui 75,000, hawafanyi kazi, Kidogo kidogo mnaona TikToker ana kazi, eh? Ameenda akawekwa ma BBL, analipa nyumba sijui pesa ngapi, eh? Amenunua gari, mnadhani eti ni kitu normal. Ingekuwa ufame ni kitu rahisi rahisi venye nyinyi watu mnadhania, Na kuomoka, watu kama kina Steve Simple Boy wangekuwa mbali sana. Basi ndo Steve ameanza kupanda panda. Nyinyi mlikuwa mnaona Steve ameendelea kuishi Kibera, mnadhani eti ana nyota ya uceleb sijui nini. Si nyota, ni ushetani alikuwa amekataa. And you guys are still joking. Bwana, if you love your loved ones, watoeni kwa social media. Unapenda mtoto wako, yes, protect your kids by removing them kwa social media. Utampost the owner of hizi manyoka watatembea pale waione, and it will be very easy kutuma hiyo nyoka ikuje ichukue spirit ya mtoto wako. Itilafu hapa na pale zitaanza, mikosi hapa na pale, you'll be asking yourself why. Eh? TikTokers are doing a lot, you guys. Apart from kusacrificeana, wanafanya mambo mingi sana huku nje, mambo yenye huwezi imagine, because imagine mtu na wamesema the person who bought the snake from Tanzania alikuwa mwanamke. So kuna mwanamke TikToker, na ukiona imefika mahali pa mtu kununua kanyoka, si mtu mwenye si famous, ni famous person amenunua kanyoka akaleta Kenya. Kameshikwa sahii, najua anasikia mahali yako baridi imemuingia. Ni proof ingine mna gani mnataka ndio mjue kwamba ushetani zimejaa kwa social media? Ndio mjue kwamba social media is a free place ambapo shetani anatawala bila like anybody kumuuliza maswali. Unataka proof ingine gani for you to protect your loved ones from hizi street za social media? Nini ingine unataka? Eh? Social media, you guys, is not safe at all. It's not. It's not. It's not. A lot is happening. Hawa watu wanaweka pet za kiajabu ajabu, na hizo pet zina demand mambo kubwa kubwa sana. Wengine mnaona wanaenda ma vacation sijui every time mtu ni TikToker lakini ako vacation sijui wapi wapi wapi. Ni demand ya hizo manyoka. Yeah. Ni demand ya hizo manyoka. Ama it's either wametoa sacrifice kubwa for that person to be able to travel. Mtu anafungua live afanyi kitu ya maana, anaongea tu moshene sijui nini, anapewa magift. Unaona that person anatoka na thousands of money kwa live within one hour. You people will think ati "Oh, ni Mungu ako na content tamu." Content gani tamu? Ukienda kwa page za hawa watu, what content do they have? Ni kulip sync tu peke yake. Eh? Wimbo inaimba amenitendea mema huyu, na yeye bado anaimba. Hiyo ndo content. Eh? But views na malikes ziko very high. Live zake ziko na watu pua zimejaa kujaa. Content gani moto anafanya? Ni power of easy snakes of wealthy zinatoka Tanzania. It may sound like a story to you, but kuweni careful guys. Watu huku nje wako kwa harakati ya kutafuta pesa in dangerous ways. Be warned.